The Switch.
So umemsikia pia mama anakwambia kwamba S2KIZZY alikuwa na bendi yake inaitwa Sebleni Bendi. So kuna siku walishawahi kuondoka maskani Ijumaa wakaja kurudi Jumatatu. Ah, mzee alichezea sana. Mama kaona usinitanie wewe, habari za muziki na shule wapi na wapi. Hebu kwanza nikuadabishe. Kwanza S2KIZZY, unajisikiaje kwanza kumsikiliza bi mkubwa leo?
Kwanza yani da mmeni surprise sana, yani sijategemea, yani da yani.
Yeah.
Yani kitu ambacho sijategemea kabisa.
Oh yeah.
Usinabi.
Alafu bi mkubwa mwenyewe hajaniambia. Kwa hiyo yani nimekutana na mbaya ile kwamba he ghafla bin vu.
Hatari kabisa hiyo.
Hatari sana.
Sema Omi, before tujaenda mbali, sijui kuna kitu gani ambacho kinaendelea kwa S2KIZZY pamoja na Whozu. So Whozu kwa sababu tuko naye hapa kwenye line inabidi aongee. Haya, oya.
Ah, bana ni mkubwa bana, kaamua tu kukaa upande wa mtoto.
Kwa nini sasa?
Sikizi mpole. Ah.
Kwani sio mpole?
Hebu ulize hiyo genge yake hapo.
Eti S2KIZZY sio mpole?
Mpole sana.
Asa Whozu wewe kwa nini unapinga kwamba S2KIZZY sio mpole?
Mimi sio huyo napinga mpaka nakufa. Mama kaamua kukaa upande wa mtoto.
Hamna, ujue Whozu ni ndugu yangu kabisa. Kwa hiyo Whozu
Mama kaamua kukaa upande wa mtoto. Hata mimi mama yangu siku alinitetea mambo mengi tu, mimi aliongea vya uongo.
Mbona wewe mwenyewe mama yako alikutetea vile vile?
hamna.
Sasa ukatoa boko mama umesikia mpole.
Whozu na maindigi vitu vingi, ndio maana Whozu ndugu yangu kabisa. Kwa hiyo simwambiagi kama vile bwana Whozu ujue kuna hiki, no, namwambia ile straight kwamba bwana tufanye hivi, tufanye hivi, hii ngoma hii.
Straight.
Afu Whozu ni mtu ambaye nashinda naye sana studio, so yani kubishana mimi na yeye ni jadi yetu, yani kubishana ngoma, kuziliana studio
Okay.
Kwa unasikia Whozu ushaziliwa sana ngoma eh?
ni kawaida.
Tangu awe na Tueni ndio ameanza upole kidogo.
Kwenye genga yupo lakini hajaja hapa kwenye Republic.
Lakini
Whozu hajaja, lakini ni familia yetu kwa
Aliyemtaja Whozu.
nani?
nani huyo Whozu?
Tueni shemeji yangu kipenzi.
Nani huyo?
Jamani Tueni.
Ah, Tueni. Eti mbona shemeji hajaja?
Shemeji.
Alafu ukimtoa Tueni kuna mwingine ambaye tunategemea soon kuitwa baba, sijui imekuwaje.
Kwa upande upi sasa mnaongelea hapo?
Ah, huo huo ambao wewe unaujua.
Kwa Tueni.
Ah, Tueni wapi?
Ndio maana nakwambia upole huo hamna cha upole hapo, wewe sio mpole huyo kijana.
Whozu unatulia time yetu babu, nenda.
Mama kaamua
E bana, wakati sauti za mama hapa tuko naye kwenye line kwenye cha kijani, kuna wakati kama S2KIZZY zilikuchukua, lakini kuna blow pale nyuma kama zikamchukua nadhani.
Yeah.
Alikuwa kama yani amesizi hivi and stuff like that. Mna connection gani na blow mpaka kuna nikaona kama anainama chini hivi na nini, kama kuna feelings zikawa zinakuja.
Ya, huyu ni kakaangu kabisa.
Unaona wamefanana sana.
Umenielewa sasa? Bro, njoo uongee hapa kitu. Wakati Maza hapa sauti zake zinasikika, ulikuwa kama umeyumba yani.
Yeah.
Sikuumba ni hapo basi nilikuwa na
Feelings zilikuwepo, niliona ni emotions zimetawala sana, hisia.
kwa sababu hata mama mwenyewe sijaonana naye muda mrefu, kwa hiyo hata mimi nikaona kama surprise fulani.
Oh, okay.
Oh yeah. Ni bro kabisa, si ndio?
Bro kabisa, ni wa kwanza niseme.
Yes, S2KIZZY mama anasema uko busy sana yani, kwa hata kuongea na bi mkubwa mara chache sana.
Oh. I like that.
Why?
Amna, naongea naye sana. Sema wiki hii sijaongea naye, like this two, hii wiki imepita sijaongea naye cause nilikuwa nashughulikia swala la studio. Lakini mi ukiona sijaongea na bi mkubwa muda mrefu basi ujue kila kitu nishakiweka sawa.
Oh yeah.
Ah, nice.
Kizazi. Bana, S2KIZZY umekuja na washikaji hapa Pluto Republic, acha tupige mastori kibao.
Yeah.
First of all, kwanza tuongee kuhusiana na S2KIZZY, moja kati ya maproducer wenye umri mdogo Tanzania kutokea, lakini mwenye mafanikio ambayo yameweza kuonekana kwa kipindi cha muda mfupi.
Yeah. Yeah.
Umeweza kuingia mpaka kwenye nominations za Afrima and stuff like that.
Yeah.
Umefanya kazi na wasanii wengi, umesafiri kwenda maeneo tofauti, na nadhani huko umekutana na vitu vingi sana.
Yeah.
Nadhani wewe mara yako ya kwanza kukutana na Diamond, kama nitakuwa niko sahihi au kama nakosea you can correct me, ni pale ambapo ilikuwa inafanyika ngoma ya Far Away, ambapo kwenye albamu yake Boy from Tandale, na of course ilikuwa ni moja kati ya ngoma kaifanya na V Money Vanessa Mdee, na huenda labda kwa sababu we na V by that time pia mlikuwa mnafanya sana kazi, na labda wazo la yeye kufanya na V ikaonekana S2KIZZY ndo amalize and stuff like that.
Yeah. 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 Yeah.
Kutokea pale ndo ukaribu sasa kama ndo ukawa umezidi zaidi. Wakati inafanyika hiyo Far Away ndo ilikuwa mwanzoni mnakutana kutana mpaka kuanza kuongea kufanya kazi.
Yeah, ilikuwa ndo mwanzo, lakini the first time nimekutana na Diamond, hata ile beat ya Far Away wakati anachagua Yani mimi niliplay, yeye alikuwa anaondoka.
Mm.
Yani nimefika studio nilikuwa nimemfuata Liza and stuff like this. So nika play beat zangu akaipenda, akamwambia Liza utamwachia Liza, yeye akaondoka.
Mm. Mm.
Kwa lakini Diamond ni mtu ambaye anaweza akawa amezingatia kitu lakini asikwambie direct.
Mm.
Kwa alivyokuja mimi wana record ile nyimbo mimi sikuwepo. Yani mimi nimekuja kukutana na nyimbo nimetumiwa tu, yani nyimbo na kwamba preview nyimbo unaisikiaje na nini, kwamba haiko sawa.
Mm. Ishatoka. Mm.
Yeah, kwa the first time nimesikia nyimbo amerecord Diamond, kwa kweli yani machozi yalikuwa kabisa na da karekod Diamond hii nyimbo, unajua kwenye beat yangu, kwa unakuwa nawaza da kuna feeling fulani ambayo iliniingia like ah, kweli nafanya kitu hadi amekubali ka record, unajua.
Mm. Mm.
Kwa hivyo kutoka pale nikawa na imani na kitu ambacho nakifanya, na nashukuru Mungu Diamond pia akapata imani na mimi kwamba akaniambia una touch fulani hivi, ina touch fulani ya tofauti, ukiongeza vitu hivi na hivi na hivi unaweza ukapata kitu fulani tofauti.
Mm.
Kwa hiyo nikafanyia kazi ushauri wake na hivi ndio tukaanza kufanya naye kazi. Kwa hiyo nikawa namtumia beat, namtumia beat. Baadaye tuka click, tukawa tunakutana. Maana tulikuwa namtumia beat zamani kwa sikutana naye.
Mm.
Lakini tukaanza tukawa tunakutana, tufanya session ya hivi.
Kizazi. Mmefanya ngoma nyingi sana na yeye.
Sana sana.
Na nadhani kama ingekuwa ni albums, nadhani mngekuwa mna albums nyingi. Hakuna mpango wa kutoa albums, nyewe mnatoa mangoma tu.
Tuna mawe mengi sana na Bigi, yani tuna mawe yani da ni nyimbo nyingi. Yani nikiwaambia watu saizi, kwa sababu kuna kipindi nishasema tuna nyimbo zaidi ya 100.
Mm.
Lakini saizi kipindi toka nitangaze hadi saizi still bado tuna record.
Mm. Mm.
Diamond ni mtu ambaye anapenda sana kurecord always. Day. Yani kama jana mjafanya kitu, mkipata hit jana nataka ya jana na ya leo iwe kali kuliko ya jana. Kwa hiyo tunakuta tunapata ngoma nyingi sana kubwa, ngoma nyingi sana ambazo zinafanya vizuri.
Mm. Mhm.
Yeah.
Hamjawahi kuongelea swala la albums, kutoa albums, nyewe ni hits tu.
Ni sisi tunaachia mawe tu kwanza, lakini swala la album ni masuala ambayo yanatokeaga kwenye maongezi, tunaongea, tunapiga story, lakini nadhani yeye anakuwa na mipango yake mingi.
Mm.
Alafu isitoshe Diamond ana watu wengi, ana familia kubwa, kwa hiyo kila kitu anachokifanya lazima kiwe na plan kubwa pia.
Oh yeah, Kizazi.
Yeah.
Pia ukiachana naye kufanya naye kazi kama producer, kuna matangazo mnafanya, kuna vitu vingi mnafanya and stuff like that.
Yeah. Kabisa. Yeah.
Na katika vyote hivyo ambavyo unavifanya, part ya S2KIZZY inakuwa wapi? Kuna namna ambavyo S2KIZZY kuna kati yake makubaliano yenu yanakuwa yako vipi? Ni kwamba unalipwa kwenye project au kunakuwa kuna asilimia unapata au iko vipi?
Diamond analipa kutokana na project, na nadhani ni msanii ambaye analipa vizuri zaidi, kwa sababu ukitoa kunilipa tu matangazo, Diamond unaweza ukafanya naye ngoma, anaweza akakulipa leo hela na nyimbo hamjafanya.
Oh yeah.
Yaani the way amekupa idea like na idea hii na hii na hii, akakutumia labda WhatsApp idea hii kali, alafu akakulipa hela na ngoma hazijaisha au hazijafanyika before hata hujafanya.
Mm. Mm. Mm.
So hata wewe unakuwa comfortable kufanya naye kazi. Ukitoa hivyo kuachana tu na kunilipa matangazo na nini, ni mtu ambaye ananisaidia vitu vingi out of music, yani out of music. Hata naweza nikasema hapa idea hii, unaona watu wanaangalia kwa wanafuatilia page yangu mimi Instagram.
Mm.
Idea nyingi sana ambazo nazifanya ananipa Diamond.
Okay.
Watu walikuwa hawajui picha zangu, muonekano wa page yangu, hadi Pluto inavyofika hapa inavyokuwa, like ideas za hadi inavyofanya studio hii, muonekano uwe hivi nini na nini, watu nini, yani idea nyingi sana ananipa yeye.
Mm.
That's why ni mtu ambaye namu appreciate sana.
Oh yeah.
Ni watu ambao wanakuwa hawajui nini kinaendelea, lakini ni mtu ambaye ni mwanafamilia wake kabisa yani.
Kizazi. Oh yeah, Kizazi.
Yeah.
Again alivyokuja hapa WIZKID na Tiwasavage ikaonekana mko studio, mkafanya ngoma, ikadaiwa pia mkaenda mpaka Zanzibar kushoot na video kabisa.
Yeah. Yeah, yeah.
Then again mkasafiri mpaka Dubai tukakutana kwenye One Africa Festival.
Yeah,
Pia kule mkarekodi tena ngoma na baadaye mkawa kama mmejificha mmepotea hivi, mkarekodi tena mizigo mingine pamoja na videos.
kabisa. Yeah.
Lakini hizi ngoma zimekuwa ndani muda mrefu sana. Mpango ni nini?
Ngoma nadhani kuzitoa Diamond ana plani nazo, yeye ndio mwenye plani ya kila kitu, lakini ngoma tumefanya na ni kali na ni kubwa.
Mm.
Yaani watu wategemee mawe makubwa kwa sababu ngoma tushazifanya. Just imagine tumeanzia Bongo, tukaenda Zanzibar, tukaenda Dubai, tukafanya.
Mm.
Kwa hiyo tumefanya ngoma nyingi, sio moja.
Mm.
Wamefanya ngoma nyingi na kule kama Dubai tumeclick na wasanii wengi. Ya isitoshe Diamond ni msanii mkubwa, kwa hiyo kuna watu wamekuja kuomba collab, napata mishavu la kufanya nao kazi.
Yeah. Mm.
Kuna watu ambao wamefanya nao Diamond collab. Hivyo kwa hiyo ilikuwa ni kati ya moment ya kutengeneza mziki mzuri wa Afrika. Kwa watu mwaka huu nadhani mwaka huu mwakani
Ulishawahi kupoteza verse zozote zile katika kazi ambazo mmefanya naye au na wasanii wengine pia? Ishawahi kutokea files zikapotea?
ya nishaipoteza. Kwa mfano nyimbo ya Rayvanny na Vanessa.
Mm.
Machine ya bado ile mashine ilipotea, nani ilizingua ile.
Bado. Mm. Mm. Mm.
Afu ngoma ilikuwa inatoka. Kwa hiyo data ikawa haipo, vocal za Vanessa zipo ila vocal za Rayvanny hazipo.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo nilimforce sana Rayvanny a record.
Bwana inabidi akajaribu, lakini kila akijaribu alikuwa anaikosa ile feeling. Kwa hiyo ikabidi tutumie technique nzuri, tuna mix, tukasema bana ngoja tujaribu kutumia hii demo, kwa sababu mimi huwa nikitoa hata demo kwa msanii nakuwa nina sound vizuri, yani mtu akija kufanya mixing basi anafanya tu umaliziaji. Kwa hiyo tuka balance na nini na nini ndio ikatoka, lakini kilikuwa ni kipindi kigumu kwa sababu mtu anasema da, inabidi ngoma imixiwe, inabidi beat hapa tubadilishe tuweke hivi. Kwa yeah.
Oh yeah. Na reaction ilikuwaje ya Rayvanny?
Reaction ya Rayvanny kama kawaida, lazima alalamike. Sasa mimi nitarudiaje? Unajua zile. Bwana mimi kurudia hapa siwezi. Na unatakiwa urudie V na V sikumwambia nadhani. Hadi leo hii ndo atakuwa anaisikia.
Ndo anaisikia hapa yani.
Anaisikia sasa kwamba faili zilipotea.
Kwa nini uliogopa utamdisappoint sana?
Yeah, V ni mtu ambaye nimefanya naye kazi nyingi sana. Yaani hata siku ambayo nilisikia amesema bwana mimi naacha muziki and stuff like that.
Sana ya.
Nilijisikia da, naacha muziki jamani, na ngo tuna mawe mengi kwa hiyo da. Lakini ndio hivyo, yeye kila mtu ana plani yake na nini. Yeah.
Nakuja hapo kwenye mawe mengi. Wakati unatoka Switch ilionekana kama vile hakukuwa na kutoka kwako vizuri.
Yeah.
Ni kama labda tuseme ulitokea dirishani kutokea mlangoni and stuff like that. Ikaonekana kama vile again Switch pia yenyewe kama imezimwa hivi kutoka Switch. Mahusiano yako na Switch yako vipi? Na pia pale Switch uliacha mikono mingi sana, sio tu ngoma za V. Bado unaendelea hizo ngoma kuwa na plan nazo and stuff like that?
Yeah, uzuri saizi tuko nilivyokuwa naondoka obviously siwezi kuongea unafiki. Niliondoka vizuri isipokuwa unavyoondoka sehemu kunakuwa na maneno mengi. Kwamba bwana anaondoka, anaenda wapi inakuwaje unajua? Yeah. Kwa hiyo lakini mwisho wa siku nilikuwa naondoka, nilikuwa naenda kufightia studio yangu mwenyewe, azimna nitumia muda mrefu lakini nilifightia nikapata mwenyewe, na nashukuru Mungu Switch ni brother ambaye amenipa connection kubwa sana. Ni mtu mmoja ana mchango mkubwa niseme, kwa sababu kanisaidia vitu vingi. Na kama watu wanafuatilia basi juzi tu nilikuwa kwenye studio yake mpya ambayo ameikarabati Switch Music, wakati mimi nakarabati Pluto, nilikuwa nafanya project zangu pale. Kwa hiyo kuna kipindi kulikuwa kuna misunderstanding lakini ni ndogo ndogo tu hapa na pale, lakini mwisho wa siku yule ni brother na nini, vitu vikawa sawa, tumekaa fresh. Project za pale na niruhusu kuchukua na niruhusu kufanya chochote kinafanyika. Mimi nimeenda nafanya project zangu, ananiachia studio ya hadi size nimemaliza Pluto. So good.
Ya kizazi sana hiyo.
Yeah.
Okay. Imekuwa inaonekana S2KIZZY ni moja kati ya producers ambao wana mafanikio makubwa sana, na nadhani ulishawahi pia kupewa mpaka zawadi ya gari na moja kati ya msanii wa WCB, lakini ilitokea kuna kipindi mpaka S2KIZZY akaanza kupostiwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba anadaiwa, hajalipa madeni ya watu.
Yeah. Yeah. Baby Van Boy. Yeah.
So ni kama watu wakawa wanaharibu ile brand ambayo watu wanaiona kwa S2KIZZY.
Yeah.
So far kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea kati yako wewe na moja kati ya washikaji wazake wa karibu sana na Nandy, namzungumzia Tuda, mpaka ikatokea kuanza kupostiana kwenye mitandao ya kijamii kudaiana kule?
Yeah. Mimi nadhani kulikuwa tu na misunderstanding kati yangu mimi na yeye. Hakukuwa kuna vitu hatukuelewana. Lakini kweli alikuwa ananidai. Yaani alikuwa ananidai, lakini kipindi ambacho ananidai mimi ni kipindi ambacho mimi sikuwepo Bongo. Kwa hiyo kulikuwa na misunderstanding, yeye alikuwa anahisi labda namzingua labda nini, unajua. Kwa lakini mwisho wa siku vitu nikamuelekeza, nilivyorudi nikamalizana naye, kila kitu kikawa sawa. Lakini ilikuwa ni kitu cha kawaida tu. Sema sasa kila mtu analichukulia jambo the way yeye analichukulia.
Oh, yeah.
Hata yeye alivyoposti baadaye alikuja akanicheki, kwa sababu ni mtu ambaye ni mshikaji wangu, akaniambia da sorry, nilikuwa mimi nimefanya tu nikajua labda kitakuwa kitu kidogo, lakini imekuwa unajua. Yeah.
Kizazi kabisa. Bana, tunapiga mastori kibao na Zombie S2KIZZY right here kwenye The Switch, so do not go nowhere.
Yeah.
Usisahau pia inawezekana labda sasa hivi umesha, kama kuna kifoleni unapaki zako pembeni nini, au kama upo na washikaji somewhere, au unaweza kuwa umetoka zako kwenye mishemishe zako ukarudi magetoni home pale ambapo sasa ndo umekaa. Yani sio yale mambo ya ku drink and drive, hell nah. Au drive amnaga hayo mambo. We chill zako sehemu nini, tafuta Serengeti light yako ya kizazi kabisa, tulia wakati unasikilizia show hapa S2KIZZY na kuchana mastori kibao. Pia ziko zile pack zile 6 unaweza kuwa pia unazisambaza kwa washikaji zako pale, mkawa mnapiga fundo zenu taratibu kumna enjoy. Lakini kunywa kistaarabu, haiuzwi kwa waliokuwa na umri chini ya miaka 18. Leo ni ile tunasema ni siku ya yule chui Mnyamwezi.
18 ya Mnyamwezi. Na by the way leo pia kuna ofa ambayo ipo inaendelea ambayo unaweza ukanunua online Serengeti zako, ile package yako ya Light 7 kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania.
So yeah. Hayo kali. Wanakuletea hizo saba.
Yes, unaweza ukafanyiwa delivery pia.
Yaani unapigwa six pack na moja juu na delivery kwa uwe popote ulipo.
Yes, na moja juu 7, yeah, na delivery kwa shilingi 10,000 tu popote pale ulipo. So ni rahisi sana kwa washikaji ambao kama ambavyo Omi ameshakwambia, kwa wale ambao unaweza kuwa umetoka zako ofisini, leo ni Jumatano, right?
Yeah.
Umetoka zako ofisini, una stress zako za hapa na pale, unaweza kufika zako nyumbani ukajipoza zako na Serengeti Premium Light. Na kama ambavyo tumekwambia kwamba haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18, lakini pia kunywa kistaarabu na usinywe alafu ukaendesha.
Yeah.
Don't drink and drive.
Na usije ukasema hatukukwambia.
Tunaelewa vizuri kwa usalama wako. Yes. Na hii ni kutoka Serengeti, I mean Serengeti Premium Light, ambapo kuna info amazing ambazo unaweza ukaendelea kuzipata. Bia ya kizazi nchini, yani the only light with a bite. Unaona kuambia serebuka with every bite.
Don't say hatukukwambia, tumekwambia.
Yes.
Lakini pia utapokuwa kama umeshapiga vitu vyako, just chill, relax, usianze kuingia tena na vitu vingi ukasema oh baadaye eti kwa sababu nilikuwa nimepiga vitu ndo tena vitu vingine vikaja vikatokea, ndoto zako zikaja zikazima. Sema sitetereki, najifunza kila hatua.
Kila hatua.
Usije tena ukawa umeshapiga vitu ukaanza kucheza tena rafu, ukawa tena unatoa mpira nje and stuff like that, au sio?
Yep.
Ah, baby, nilijua umenipotezea. Karibu mami. Wow.
Niache ulichoniitia.
Na kukupetipeti kote huku bado tu mami.
Kama ungenijali usingechepuka na ungekubali uende tukapime.
Ah.
Hata kama ukikutwa nao, matibabu ya VVU yapo tena papo hapo, na bado tuendelea na mipango yetu.
Ah, mama, bado una mind vitu vidogo tu. Umepima inatosha. Ina maana tupo barida mami.
Yaani nimefunga duka langu mpaka kuja kukusikiliza, kumbe hujabadilika. La, kwa heri.
Da, Alisa ananibania kinoma isi. Ila kweli nitaogopa kwenda kujicheki mpaka lini? Sio kesi wala nini, hapo itabidi nijipange nikajicheki tu.
Tembelea kituo cha kutolea huduma za afya cha serikali kwa vipimo na huduma za matibabu ya VVU bila malipo.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia kitengo cha elimu ya afya kwa umma kwa kushirikiana na watu wa Marekani kupitia PEPFAR.
Yes, back again, a zombie right here kwenye The Switch.
Yeah.
S2KIZZY with Pluto Republic right here.
Republican people.
Yes.
Hivi ni msanii gani mgumu sana kufanya naye kazi studio?
Hawa wasanii sio wagumu, lakini kuna wale yani complication wapo.
Cheza na mwiba S2KIZZY. Hausikiki vizuri.
Yani wapo wasanii ambao ni wasanii, sio kazi kufanya nao kazi kwa sababu ndo kazi zenyewe, lakini wapo ambao ni complicated niseme.
Ah.
Yani kufanya naye kazi sio kazi, lakini kitu chake yani lazima uende kama Chin Bees, piga naye kazi Chin Bees ni una enjoy, lakini Chin Bees yani da ana vibe huyo, yani wewe mwenyewe mpaka unaona vibe limezidi. Unajua vibe ambayo imezidi imepitiliza ile. Yeah. Kwa sometimes yani inabidi sasa, kwa sababu mtu akiwa anaruka ruka huwezi wewe ukasema ukae unaangalia, hey, jamani anaruka ruka tena jamani hapa itakuwaje? Unajua kwa kawaida, kwa inabidi uende naye sawa. Kwa sometimes inakuwa vigumu. Wapo wapo, lakini sio wengi, kawaida yani.
Oh yeah. Oh yeah.
Imeonekana wewe kuwa karibu na Diamond na kufanya kazi na Diamond mara kwa mara ni kama inakupotezea baadhi ya wasanii kuweza kufanya nao kazi.
Yeah.
Kuna wasanii hawawezi kabisa kufanya kazi na S2KIZZY kwa sababu tu wanafanya kazi na Diamondplatnumz.
Wapo wenye mentality hiyo, lakini mi naona wasanii wengi ambao nilikuwa nafanya nao kazi nyuma still bado nafanya nao, kwa sababu mi cycle yangu ya wasanii naofanya nao kazi sio kubwa sana, lakini wale wale ndafanya na Jux, ndafanya na Weusi, ndafanya na kina Country, ndafanya watu wote nilikuwa nafanya nao kazi, nafanya nao kazi, isipokuwa kipindi cha katikati hapa nilikuwa, unajua ukiwa sana na Diamond ni mtu ambaye ana spotlight kubwa, msanii mkubwa duniani. Kwa hiyo ukishaonekana naye kuna watu wanakuwa na mentality tofauti. Kwa hiyo as long as lakini wewe unajua nini unafanya, kitu gani unafanya. Mimi siwezi kuacha kufanya kazi na Diamond eti kwa sababu msanii fulani ataona mimi nafanya kazi na Diamond. No, yani hiyo haiji kutokea.
Na ilishawahi kutokea hiyo ukaona kabisa kuna msanii ambaye ulitakiwa kufanya naye kazi, lakini kutokana na ukaribu wako na yeye ikakupelekea kuto kufanya kazi na huyo msanii?
Oh yeah.
Yeah, imeshatokea.
Ni msanii gani?
Siwezi kumtaja, ila wapo. Sio mmoja, wapo. Yani unaona kabisa yani mtu anakutengenezea mazingira like, kwa sababu mtu anakutengenezea mazingira ya kukuweka mbali, yani kama huyu bwana mtu wa sehemu fulani. Unajua sisi tunakutana sana na zile, huyu si mtu wa Wasafi. Unajua Yaani mtu hizo anakuambia hizo, yani mtu chinja, huyu mtu wa Wasafi bwana. Kwa hiyo sasa hizi na sisi tushajua okay, ndo mimi mtu wa Wasafi bwana, ndo mimi. Tunaona nini maisha mazuri.
Kwa hiyo barida.
Fresh.
Haikukati hiyo kukupotezea baada ya kazi.
Hamna. Zamani ilikuwa inakufanya mtu unakuwa unajisikia vibaya, unaona inakuwaje? Lakini sasa hizi unamkazia kwamba mwanangu, si unajua tena tunatafuta hela nyingi, tunafuata sehemu yenye hela nyingi. Yeah.
Kizazi.
Yeah.
Ni msanii gani ambaye hukuwahi kufanya naye kazi na unatamani ufanye naye kazi?
Kwa Bongo nishafanya nao kazi wote. Wote nishafanya nao kazi. Yaani unawajua wewe wasanii wa Tanzania. Wote nishafanya nao kazi.
Kumekuwa kuna hizi story na hata baadhi ya producers wakubwa wa Kongo wamekuwa wanazungumza ili kwamba producers wengi wa sasa hivi ni sio producers, ni beatmaker, kwa sababu kuna vitu ambavyo pengine hamvizingatia au hamviweki kwenye kazi zenu, ndio maana mmekuwa mnaonekana kama ni beatmaker, na ndio imekuwa sababu kubwa ya producers wengi sasa hivi kuona kwamba licha ya kufanya tu production ni watu ambao wanafanya pia muziki.
Yeah. Yeah. Yeah.
Si unanielewa vizuri?
Okay, yeah.
Kwa sababu tu mnashindwa kutengeneza ile pesa ambayo labda wao walishawahi kuwa wanatengeneza kipindi hicho kwa sababu ya kazi ambazo walikuwa wanazifanya, na ilikuwa imezoeleka kuonekana kwamba muziki wa zamani ni muziki ambao unaishi sana tofauti na muziki wa sasa hivi. Ni kwa sababu ya producers, sio wataalamu wa kuproduce, ni beatmaker.
Hamna, hiyo sio kweli. Yaani hiyo mimi naonaga sio kweli. Ni mentality zao zinawafanya waseme hivyo. Lakini wanarebu wasanii wanatoka kwa album, kuna plani sijui za wasanii, mara huyu katolewa kaja huyu kafanya. Sasa hivi wasanii wenyewe tu wako wengi. Utakuta msanii inabidi utoe nyimbo zako day after day kwa sababu take time, kwa sababu unavyotoa nyimbo yako na idea zimekuwa ni zinagongana sana, na idea ni nyingi. Wewe unatoa idea yako leo na kupenda mtu fulani, kesho kuna mtu atatoa hivi. Unaweza ukahisi una idea yako ya tofauti, kesho akatoa mtu mwingine idea kama hiyo. Kwa hiyo utandawazi umekuwa mkubwa, nyimbo zinauzwa sehemu nyingi. Kwa hiyo nyimbo kusambaa ni rahisi, tuna mitandao ya kijamii, watu wanasikiliza, redioni watu watasikiliza. Kwa hiyo hiyo inachangia pia. Lakini kwenye upande wa production, sio kwamba sisi watu wengi ni ma beat maker, no. Maproducer wamekuwa wengi, studio zimekuwa nyingi, vitu inabidi ufanye vingi extra ili mziki wako uonekane, ili mambo yako yaende. Kwa mfano, mimi nilikuwa natengeneza beat kwa mikasi, sijui kwa mdomo, kwa nini. Sio kwamba hivyo vitu havisample hazipo kwenye mziki, isipokuwa tuna try kutengeneza vitu tofauti ili hata mtu ambaye anasikiliza ile ladha aone, kafanya kitu fulani tofauti. Like unaona nyimbo ya Quarantine, sijui watu wamefanya kwenye, wametafuta sound hiyo, wamefanya hivi. Ndio hivyo vitu vilikuwa vinafanywa hata na wakina Dre, wakina Timberlake wanafanya vitu vinaonekana tofauti. Yeah.
Okay. Kumekuwa na hii style sasa hivi beat nyingi sana kujirudia kwenye ngoma. Sometimes unakuta msanii kafanya, kwa mfano ndakupa mfano mzuri, ukisikiliza vizuri ngoma ya Young Dee nadhani, ukija kuisikiliza na ile ngoma ya Roma ambayo amemshirikisha Chege, ni kama midundo inakuwa inafanana, na ukiangalia anakuwa ni producer mmoja ambaye anakuwa amefanya hicho kitu.
Yeah. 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 Yeah.
Na ukiongea na baadhi ya producer wanakuambia wengi wao ni msanii anakuja na idea kabisa ya beat ya msanii fulani.
Yeah.
Kwenu nyinyi producers, unadhani hiyo inakuza brand yenu au inaharibu brand yenu? Kwa sababu beat moja kusikika kwa wasanii zaidi ya wawili watatu, not sure kama hiyo inakuwa inamjenga producer.
Kweli sometimes inakata, lakini kwenye biashara ni biashara, kwa sababu mtu amekuletea. Lakini mimi mtu msanii ananiletea kazi ya namna hiyo, price yake huwa ni tofauti na msanii ananiletea. Mimi naanza na mimi idea yangu mimi, kwa sababu unaponiambia nifanye kitu kama cha mtu fulani, maana yake mimi najua impact yake baadaye kwangu mimi.
No.
Kwa hiyo lazima price yake pia iwe tofauti kibiashara. Lakini kibrand haiwezi kukukuza kwa sababu mziki unakuwa kama umestack pale pale. Cha msingi, hata kama mtu analeta idea, mimi nachoshaurigi sana ni kwamba tufanye kitu kama hiki, lakini tuongeze kitu tofauti ili isiwe kama ile.
Oh yeah.
Yeah.
Umezungumzia price hapa.
Yeah.
Na ukizungumzia price nitakurudisha kwenye post yako ya March 16, 2019 last year, uliweka picha ya Osama bin Laden, then again ukasema kwamba kuanzia sasa beat yako itakuwa $1,000, ni zaidi ya milioni 2 hizo za kibongo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Again hapo umemention hiyo price.
Yeah.
Hizo $1,000 zinaingia kwenye beat ambazo umezifanya?
Yeah, inaingia, lakini niliwaambia kwa wasanii ambao wako mainstream tu. Kwa wasanii ambao hawako mainstream ni kazi sana kutoa hiyo hela. So msanii ambaye hayuko mainstream naweza nikafanya naye hata free au tukaelewana tukafanya kazi. Lakini kwa wasanii ambao wako mainstream, hiyo ndo price yangu ambayo nafanya.
Oh yeah.
Lazima tufanye hivyo au tuongee biashara nyingine, like okay, tutaongea kwenye masuala ya YouTube, masuala ya royalties, kitu ambacho Tanzania ni kigumu sana, lakini Tunapambana nacho kiende sawa. Kwa hiyo kama msanii atashindwa kulipa hiyo hela, basi inabidi tuongee naye kwenye masuala kwamba okay, YouTube yako au Audiomack au wapi, tutakatana hapa na hapa asilimia zangu.
Kwa asilimia.
Yeah.
Oh yeah. Na haikupunguza baadhi ya wasanii walivyokutana na hiyo price?
Ilipunguza, nisiwe mnafiki, wasanii walipungua, lakini unajua mwisho wa siku unavyokuwa umetangaza kitu hakikisha una mabomu ndani. Mimi nilivyotangaza hicho kitu nilikuwa tayari nina sound mpya ambayo nataka kuifanya, like I want to change this, nibadilishe mentality za watu za nini. Yeah, kwa hiyo nilivyotangaza nikawa najua kabisa nafanya hivi, lakini najua wapi nitakuta, nazidi kuachia mawe makubwa ili wewe ukae unawaza kwamba okay, nikitaka goma kali ndazunguka, lakini nikitaka hit ndarudi kwa mtu fulani.
Oh yeah.
Okay.
Ukianza kuangalia safari yako ya kuhamahama studio, ulianza kuanzia studio ya ndani ndani kabisa huko chini mzee, hata gari haliwezi kuingia, inabidi ukifika na gari ulipaki kwanza uanze kutafuta uchochoro, na ni kama usiku pia lazima una wana wengine kama hapa Pluto Republic kwa kusindikize kule ndani, maanake roba za mbao pia zinaweza zikahusika.
Yeah. Yeah.
And then again unatoka hapo unaenda studio nyingine, na wakati huo pia ilionekana kuna wasanii wengine wanakuchukua, hata kwa mfano mtu kama Jux anaweza kukupeleka katika home studio yake, Diamond pia anakupeleka kwenye home studio yake, na wasanii wengine kibao.
Yeah.
Na mpaka leo hii unakuja unakuwa na studio yako.
Yeah.
Ukianza kufikiria hustle ile uliyokuwa nayo, mpaka hizo hustle zote umezipitia na mpaka leo uko hapa, unakuwa nominated na Afrima, producer bora Afrika, unakutana na wasanii wakubwa kama kina WIZKID, kina Tiwa Savage and stuff like that, with Diamond himself na wengine kibao.
Yeah.
Kichwani unakuwa unafikiria nini?
Nafikiria kwamba tusikate tamaa kwa sababu tunapoanzia sio ambapo tunaenda kuishia. End of the day ni kwamba kama tulianza hakuna nyimbo hata moja ya redioni, hakuna mtu anakufahamu. Mpaka unafikia stage una nyimbo redioni, una hit kubwa Afrika, unafanya vitu ambavyo upo hapa watu Ghana wanasikiliza.
Mm.
That means kwamba usikate tamaa, chochote unachokifanya amini kwa chochote ambacho unakifanya, kwa sababu mwisho wa siku hicho ndo kitakupa wewe heshima. Mimi sio kwamba nina uwezo mkubwa, lakini mpaka nimekuwa na Pluto Republic like hivi, unaona kuna wasanii, kuna maproducer, kuna watu wanasimamia, tuna ofisi, tuna nini. Kwa hiyo inanionyesha kabisa kwamba okay, kumbe nikikaza, nikifanya vitu vyangu na nikiwa na respect ninachokifanya, nikiwa na creativity kubwa, nitafika ambapo nataka kwenda.
Mm.
Oh yeah.
Yeah.
Kuna bei mpya tena tukiachana ile dola 1000 now with the new studio nimeona ile mixer ina feda kama 24 hivi, kwa sababu ina panel ya feda 88 ziko tatu, ina maana 8 mara 3 kama 24 ile. Yale mamixer ndo anakuwa nayo kina Drake huko.
Yeah.
Sio ya ukubwa huo, lakini at least kwa level ya bongo ni hatua kubwa sana.
Yeah, mi naweza kusema price mpya itatangazwa kwa sababu natarajia ku launch studio yangu this weekend kama sikosea, au next week. Lakini nda launch studio yangu, tutatangaza vitu vyote pale. Pia kama unaona nimekuja na watu, unaona kama sio kwamba natembea nao tu, ni watu ambao tunafanya kazi.
Mm.
Yani hapa kunaona kuna huyu Sanja Kong, nadhani watu wanamjua Sanja Kong, kuna Flex, huyu ni msanii nadhani kaimba hata nyimbo ya Gigi ile Gigi ni Kiki, huyu ndo kaimba
Oh yeah. Ana play part gani yeye? Yeah,
Yeah.
chorus.
yeah.
Yeah, anaitwa Sanja Kong mwenyewe hapo. Lakini kuna Flex pale ni rapper mkali sana. Najua mimi siwezi kuchukua mtu ambaye anachana chana tu, ni rapper mkali yani. Pale kuna mwimbaji anaitwa Twani, yani niseme Twani. Yule pale ni mwimbaji, ni mwimbaji kabisa, R&B singer. Na huyu hapa ni anaitwa Tron, amefanya nyimbo ya Moni Central Zone, ameproduce yeye.
Yeah. Huyo producer sasa.
Your producer.
Yeah, ni producer.
Yeah.
Inaitwa Mandewe, amefanya pia, yeye ndo alianza film ya nyimbo ya Moyo ya Vanessa ile.
Oh yeah.
Ah.
Yeah, huyu hapa ni ambaye nipo naye.
Ah, kizazi sana. Yeah.
Pia nina huyu Celebram, huyu ni msanii pia, ni rapper.
Cheza na mic hiyo.
Cheza na mic. Cheza na mic sasa
Unajua
Ni rap.
S2KIZZY au usikiki?
kuna ambao wanaona kwenye YouTube kwa wanaelewa na kuna wale ambao wanasikiliza.
Ah, kweli kweli, yeah. Kuna huyu Celebram ambaye ni rapper, yeah, yuko naye anakuja. Pia kuna huyu ni stylish wetu, ni ndugu wangu, ni stylish ndo ambaye anatu design nguo, utaona picha au kama umeona suti nini, yeah.
Mm.
Mnyama kabisa.
Huyu ni Mr LG, huyu ni mmoja kati ya producer ambaye pia namuamini sana. Mr LG yupo, alikuwa studio ya Nay wa Mitego pale Free Nation.
No.
Lakini saizi nipo naye pia, nafanya naye kazi. Kafanya ngoma nyingi sana. Ya, anafanya na mawe, yani hatari. Ni mmoja na wakubali, yani mmoja kati ya mtu nayemkubali.
Hatari kabisa.
Mm.
Huyu ni AZ brother wangu ambaye anasimamia pia pale kila kitu cha Pluto kiende sawa.
Oh yeah.
Ukiacha hiyo, kuna DJ Cavani ambaye pia yupo Pluto pia. Ni DJ kwa tupo naye pale.
Oh yeah.
Pia kuna msanii ambaye anakuja, nadhani alishatoa Jomeka, nadhani unamjua.
Oh yeah.
Kaniambia pia nikwambie Jomeka
Mm.
Oh yeah.
anakuja na EP yake inaitwa Madubwana.
Yeah.
Mm.
EP ze EP na sound mpya kabisa. Sio sound mpya, mpya kabisa.
Mm.
Nadhani kasema Hata waangusha nakuja na EP yake, nadhani tumeshoot video kama tatu, sasa hizi tunashoot ya 4 ya kutoka Pluto pia.
Oh yeah.
Kwa hiyo soon tutakuja hapa kwa ajili ya interview yake na kila kitu chake, kwa sababu hatari yani.
Hatari kabisa.
Kwa hao wasanii wote ambao umewataja wapo wako signed chini ya
Yeah, wote wako signed.
The Switch.